Jina langu naitwa Costa Honesta Kengeli. Ninasoma Bachelor of Science in Applied Zoology undergraduate and nasoma College of Natural and Applied Sciences.
Kiswahili chake hujui hiyo basi.
Inaitwa shahada ya zoolojia na uhifadhi wa viumbe pori.
Shahada ya nini?
Nimekuwa supervised na Dr. Deokari Joseph. Nimefanya research yangu kwa takriban wiki 4 na research yangu ilikuwa inahusu the prevalence of intestinal and ectoparasites in wild rats between urban na peri-urban areas in Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa naangalia panya kama wanaweza kueneza magonjwa ya vimelea vya magonjwa kwa binadamu kwa sehemu za mjini na sehemu za nje ya mji. Sehemu ya ndani ya mji niliyotumia mjini nilitumia Riverside ambayo iko karibu na City Center, lakini pia nilitumia peri-urban ambayo ilikuwa ni nje ya mji, Kivule. Nilitumia traps, mitego ya Sherman na Dema traps ambayo hii hapa ndo Sherman traps and Dema traps ni ile migono ya zamani. And nilikuwa natumia fish bait, nilikuwa nakaanga samaki afu naweka kwenye mitego, then naweka kwenye nyumba za watu ambao walikuwa wana kesi za kuwa visited na hao panya. And nilikusanya 50 rats ambapo 28 rats nilikusanya kutoka Riverside na 22 rats nilikusanya kutoka Kivule. Baada ya kukusanya hao panya niliwapeleka laboratory, maabara kwa ajili ya diagnosis ambapo nilipata ectoparasites kama viroboto, nilipata utitiri, lakini pia nilipata ticks, kupe. Baada ya hapo nilifanya analysis kwa kufanya dissection ya hao panya 50, nikachukua utumbo nikaukamua na zile contents za kwenye utumbo nilizoobserve kwenye microscope darubini na kupata haya mayai. Nilipata haya mayai ya minyoo na minyoo pia wazima niliwapata. Kwa hiyo majibu yangu yalikuja kama ifuatavyo. Kwa minyoo ya tumboni, maanake nilipata minyoo mizima na mayai yao, inaonekana kwamba minyoo mingi au mayai ya minyoo wengi prevalence yake ni kubwa kwa Riverside. I mean kwa Kivule ambayo ilikuwa ni nje ya mji, ambayo ilikuwa ni 100%, 100% ya prevalence ya intestinal parasites walikuwa Kivule, lakini 93% ya overall walikuwa Riverside. Lakini kwa ectoparasite overall ni kwamba prevalence ilikuwa kubwa kwa Riverside kuliko Kivule, ambapo kwa Riverside ilikuwa, kwa Kivule ilikuwa 18%, 18% na 21% kwa Kivule. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Hii inaonyesha kwamba panya wanaweza wakaambukiza vimelea vya magonjwa kwa binadamu kwa njia mbili, kwa njia labda kwa kibiolojia au pia kwa njia ya mechanical ways. Kwa maana hiyo wakitembea wanaweza wakabeba vile vimelea wakiwa wanatembea chini, na wakiwa wanakula labda kwenye nafaka za binadamu wanaacha pale yale mayai, na binadamu anapokuja kula bila kujua anaweza akaingiza yale mayai ya au hiyo minyoo na kuugua, kwa sababu hii minyoo na mayai yao mengi yanaonekana kwamba yako zoonotic, maana yake yanaweza yakaambukiza pia binadamu. Na kwa sababu hawa panya ni tatizo kubwa, tunaishi nao nyumbani, wanaweza wakasababisha hayo magonjwa kwa binadamu. Kwa hiyo nini kifanyike? Mimi kwa utafiti wangu niliofanya na nimecome up na idea kwamba tuwatoe hawa panya nyumbani. Kwa watu ambao wanao panya nyumbani, tunaweza tukaweka mitego tukawaondoa ili tuwahifadhi, kama koleji yetu inasema kwamba tuwahifadhi viumbe pori, tuwatoe, tusiwaue kama hamna sababu ya kuwaua, tuwapeleke porini waendelee na maisha yao, na tuwazuie wasiingie nyumbani kwa kuziba yale mashimo na njia ambazo wanatumia kuingia. Lakini pia tunaweza tukatumia njia nyingine ya kwamba kama panya wameingia nyumbani bila wewe kujua, tunza vizuri vitu vyako, kuwa na usafi, hygiene. Tutunze vizuri, kama ni vyakula vifunike vizuri, vitunze sehemu ambazo panya hawawezi wakafika, huku tukifanya mikakati ya kuwaondoa.
Okay, umezungumzia panya in general. Kuna jamii ambao panya ni chakula. Sasa tujue ni panya wapi ambao ni tatizo zaidi, hawa tunaona huku Dar es Salaam au hata wale kule Mtwara ambao wanaliwa.
Okay, asilimia kubwa ya panya, maana kuna mwenzangu alifanya panya wa Morogoro wale wa mashambani, lakini kwa analysis, maana tulikuwa tunafanya lab moja, wao hawa wa mashambani hawana magonjwa sana kama panya wa nyumbani.
Kwa sababu panya wa nyumbani wanaingia, wanatoka nje na kuingia ndani, wanabeba parasite wengi wanavyo interact na binadamu. Lakini sasa nini kifanyike kwa hao watu wanaokula hawa panya? Wawe treated well. Unajua hamna kiumbe ambacho unaweza kukuta kiko free from minyoo au vimelea vya magonjwa. Kwa hiyo kama ni wapike vizuri, kama ni nyama wapike vizuri, kama ni nyama kwao, lakini pia kama kuna uwezekano wa kutumia viumbe vingine wangeweza kutumia hivyo.
Na unaweza kuambia Tanzania nini kilikusukuma kufanya utafiti kuhusiana na hawa panya kwa Dar es Salaam, hasa hapo Riverside na kule Kivule?
Okay, mimi nilikuwa interested sana kwa sababu nilijua mwisho wa mwaka, mwisho wa degree yangu, mwaka wa mwisho lazima tufanye research. Na nilikuwa interested sana kwa sababu nyumbani kwetu ni Kivule and watu wanasumbuliwa sana na panya, watu wanaugua, unakuta watoto minyoo mingi, yani minyoo inatoka kwenye haja kubwa. Kwa hiyo nikawa interested kwa nini watu wanaugua hivi. Nikabidi nifanye kucompare kwa sababu pia nina marafiki wanakaa Riverside. Wananiambia kwamba wanasumbuliwa sana na panya. Kwa hiyo nikataka kujua what is the reason behind kwa nini watu wanaugua sana na minyoo na wanapata magonjwa mbalimbali ya vimelea kama haya niliyoyaona. Ndio maana nilifanya hiyo study.
Una rai gani kwa serikali kuhusiana na tafiti kama hizi ambazo umefanya na ikatoa majibu kama hayo?
Okay, mimi nilichokuwa ninataka kuongea labda kwa serikali ingeweza kuongezea labda kunipa nafasi ya kufanya zaidi ya hapa, kufanya analysis ya panya nikakompare na binadamu wa pale pale nyumbani, ili nioneshe kabisa jamii kwamba hichi ninachokionyesha hapa sio kwamba ni utani, ni kweli kipo, lakini pia hizi taarifa tunazozitoa hapa ziwafikie walengwa, kwa sababu walengwa wako mtaani, wako huko kwenye mjini na kule vijijini nilipofanyia sehemu za nje ya mji. Kwa hiyo taarifa zingewafikia ili waondoe hawa panya, na kama serikali inaweza ikafanya ikaweka mkono, ingesaidia kuwaondoa hawa panya majumbani, warudi kwenye mapori wanapostahili kuwa.
So kwa maana ya 93% na 100% ukisema kiasilimia unaweza kusema panya anasababisha magonjwa kwa asilimia ngapi?
Asilimia general kwa mjini na vijijini, kwa asilimia 90 na kuendelea wanasababisha magonjwa, kwa sababu nilipitisha pia questionnaire zile dodoso na watu walikuwa wanaonesha kabisa watoto wanaugua haya magonjwa ambayo nimeyaona hapa, magonjwa ya minyoo. Kwa hiyo ni asilimia kubwa watu wanaugua magonjwa kupitia panya.
Asante. Asante sana.
Asante.